Ndugu mkurugenzi wa maendeleo ya biashara, Wizara ya Biashara Maendeleo ya Viwanda, wakurugenzi wengine wa wizara mliokuwepo, namuona mkurugenzi wa Shirika la Biashara la Taifa, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Kwanza niwashukuru, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia leo hii kuamka tukiwa hai na kutujalia rehema yake ya uhai. Lakini niwashukuru sana nyinyi waandishi wa habari kwa kuendelea kudhihirisha ukaribu wenu na Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda. Tunawashukuru na kwa sababu kila kule tunapowahitaji kwa ajili ya kusema na wananchi kupitia kwenu, mmekuwa mkijitokeza kwa wingi sana. Kwa hiyo tunawashukuru sana sana sana. Lakini la pili, niwaeleze sasa madhumuni hasa ya kuwaita leo hii kuzungumza na nyinyi. Kubwa leo nimewaita kuzungumza na nyinyi kuhusiana na mkutano unaoendelea sasa hivi wa maonyesho makubwa ya biashara, uchumi na uwekezaji yanayoendelea sasa kwenye falme za nchi za Kiarabu maarufu kama Expo Dubai 2020. Lakini mahsusi nitaongelea ushiriki wa Zanzibar katika maonyesho haya. Ndugu wananchi, napenda kuwaarifu nyinyi waandishi wa habari na umma wa Zanzibar kwa ujumla wake kwamba kwa mwaka 2013 nchi za Umoja wa Falme za Nchi za Kiarabu, yani UAE, ilichaguliwa kuwa mwenyeji wa Expo Dubai 2020. Tanzania ni miongoni mwa nchi 191 zinazoshiriki maonyesho hayo. Hivyo ushiriki wa Tanzania unahusisha pia uwepo na ushiriki wa Zanzibar kikamilifu katika maonyesho hayo. Maandalizi ya ushiriki wa Zanzibar na namna ya kuwakilisha katika maonyesho hayo unaratibiwa na kamati yetu yenye wajumbe kutoka taasisi na sekta binafsi chini ya usimamizi wa Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda, lakini tukishirikiana kwa karibu pia na wenzetu wa TanTrade na Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda upande wa Tanzania Bara. Ndugu waandishi, kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilizia kule katika maonyesho haya ya Expo Dubai, kumeandaliwa banda la Tanzania ambalo ni kubwa, lakini la muhimu zaidi ni kwamba muonekano wa banda hilo pia umezingatia uwepo wa taswira ya Zanzibar ambao umejumuisha haiba na sura ya Mji Mkongwe, picha na utamaduni, bidhaa za viungo, karafuu na fukwe zetu. Ndugu waandishi wa habari, kauli mbiu ya maonyesho haya ni Connecting Minds, Creating the Future. Maana yake hasa hii kauli mbiu inalenga kuleta nchi pamoja na kutatua changamoto mbalimbali zinazoikabili dunia kwenye sekta ya biashara, kilimo, nishati, madini, uchukuzi na viwanda, teknolojia, utalii, elimu, afya na huduma za kijamii. Mbali na kauli mbiu kuu hizo tatu, mbali na kauli mbiu kuu hiyo, zipo kauli mbiu tatu ndogo. Na kwa upande wa kauli mbiu ndogo, Tanzania iliyochagua kushiriki ni kwenye eneo la mobility. Yaani hizi kauli mbiu kwenye haya maonyesho zimegawanyika kwa kutokana na ile theme kubwa. Sasa kuna theme ya kubwa ndogo ya mobility ambayo yenyewe inazungumzia connectivity ready, Tanzania ready to take off. Sasa Tanzania yenyewe tumekwenda na kauli mbiu yetu kwa maana kuunganisha watu tukiwa tayari kuendelea na safari ya maendeleo. Na hili nitathibitisha linaendana pia na kauli za viongozi wakuu wetu wa nchi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ana kauli mbiu yake inayosema kazi iendelee. Lakini hapa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi jana mmeona ameelezea kwamba safari ya maendeleo inaendelea. Kauli hii mbiu imetaka hasa kuonyesha juhudi za serikali katika kuanzisha na kuendeleza miradi ya miundombinu inayounganisha nchi yetu lakini pia bara la Afrika. Sasa Madhumuni hasa ya kuwaiteni kama nilivyosema awali ni kuwaeleza ili muweze kuwaeleza umma wa Zanzibari na hasa wafanyabiashara na wawekezaji juu ya maonyesho haya makubwa na faida ya kushiriki katika maonyesho haya kwa upande wa Zanzibar. Tunategemea kwamba katika maonyesho haya Zanzibar itapata kutangaza miradi mikubwa ya maendeleo, vivutio na fursa za uchumi wa buluu, ikiwemo vivutio vya utalii, uvuvi, ukulima wa mwani, ujenzi wa bandari, uzalishaji wa nishati, mafuta na gesi, biashara na uwekezaji. Vile vile maonyesho haya yanatoa fursa ya kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia wa uchumi wa buluu wa Zanzibar na nchi nyingine duniani. Katika maonyesho haya wafanyabiashara mbalimbali kutoka mataifa 191 kama nilivyosema watakuwepo. Hivyo kutakuwa na zile tunaita B2B sessions, yani wafanyabiashara wetu watapata kuonana na wafanyabiashara wengine katika mataifa almost 191 yanayoshiriki katika maonyesho haya. Lakini la pili, hii itakuwa ni fursa ya kutangaza brand ya Zanzibar. Tunafahamu kuna bidhaa zinauzwa zimetengenezwa Zanzibar, lakini na katika hili ni wataarifu tu kwamba hata tunajaribu kutoa fursa hata kwa wale wajasiriamali wadogo wadogo kwa bidhaa ambazo zinakidhi mahitaji yaliyowekwa na masharti yaliyowekwa na waandaaji wa mkutano wenyewe. Waheshimiwa waandishi wa habari, katika utaratibu wa maonyesho haya ambayo kimsingi ni yanafanyika kwa muda mrefu, labda kitu kimoja tu ambacho pia niwafahamishe, maonyesho haya yanafanyika kwa muda wa miezi 6, na hivi sasa hivi tunavyozungumza tayari yameshaanza kule Dubai. Kwa hiyo hii ni kutoa taarifa ili mjue kwamba Zanzibar nayo itashiriki. Lakini pia katika kipindi hicho cha miezi 6 kunakuwa kila nchi mshiriki, kila nchi mwanachama anaandaliwa kitu kinaitwa National Day, siku ya taifa. Sasa kwa Tanzania tunategemea National Day, yani ule uwanja wote wa maonyesho utakuwa una celebrate National Day ya Tanzania tarehe 26. Mwisho kabisa, kuchukua fursa hii na kuwashukuruni kwa kuungana nasi katika kuhamasisha ushiriki wa Zanzibar katika maonyesho haya, ambapo pia nyinyi mtakaokuwa mabalozi wazuri katika fursa zinazopatikana. Asanteni sana na washukuru sana sana.